Now can my mum pray?
Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, tunashukuru kwa ajili ya wakati huu wa kufunga Sabato. Tunaomba Roho yako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi. Neno lako litakapotolewa liweze kutugusa na liweze kutusaidia. Mtumishi wako atakapoongea, Roho yako Mtakatifu azungumze na kila mmoja wetu ambaye yuko hapa. Naomba haya katika jina la Yesu. Amen.
Now can we welcome Uncle Mizuki for the bread of life?
Thank you, Naftali. Habari za jioni watu wa Mungu.
Njema.
Tunamshukuru Mungu tena kupata nafasi hii kuweza kuongea nanyi maneno machache kwa ajili ya kufunga Sabato. Mungu wetu ni mwema kwa sababu ametukirimia uhai, ametukirimia Sabato. Tumekuwa na pumziko jema. Sasa ni wakati huu mwema tena wa kuweza kuangalia maandiko ili tuweze kuona mibaraka ya Mungu. So we want to thank God for his providence this evening. And I want us to go through some few verses in the Word of God. Tutakwenda kuangalia tu maneno machache katika maandiko matakatifu. Na jioni hii natamani sana tuweze kuangalia juu ya haki. Tuweze kuangalia juu ya haki. So we are going to look into the word justice, justice. Na nimekuwa nikiangalia matukio ya siku za hivi karibuni, hasa kule Amerika. Najua sisi sote ni mashahidi, tumejua what happened in America. We have seen on television the brutal act which happened where this man was killed by the police. It is terrifying. I couldn't watch the video myself for more than a minute because it is so horrible. Sikupenda sana kuiangalia ile video kwa muda mrefu kwa sababu iliniletea simanzi. Iliniletea simanzi. It did break my heart. So I didn't watch it till the end. But what I want to say this evening, many people will start asking questions. Is your God the God of justice? Where does the church stand? Sasa kanisa linasimama wapi katika position kama hiyo? Je, Mungu wetu ni Mungu wa haki? Na nikawa nimejaribu kuangalia mafungu machache jioni ya leo. Niliweza kusikiliza pia clip ya president wetu wa BUC, I think. Alitoa position ya kanisa kwa upande wa United Kingdom na Ireland ambayo ndio inawakilisha British Union. Akasema kwamba haya mambo tunapoyaona Hatuwezi kunyamaza. We can't keep quiet. At the same time, we can't go against the peace of, I mean, we can't break the existing peace in the country. Yani hatuwezi tukasema kwamba basi kwa sababu hilo limetokea basi we need to revenge. That's not the approach. That's not the church's position. Kwa hiyo mimi sasa kama mkuu wa Religious Liberty na Public Affairs in the church hapa Angaza, nimeona kwamba hii jioni hii niseme tu kwamba mtizamo wa kanisa letu ni kwamba we condemn that brutal killing. We can't keep quiet. We condemn it. It's not good. God doesn't want people to be killed like animals. Even animals nowadays, they have those people who advocate for animal rights. So the human being is even more than an animal, is better than an animal. Hata Yesu alisema kwamba anatujua mpaka nywele zetu, anatuthamini. God values humanity. God values life. That's why alituumba na akatuweka kwa sababu anathamini maisha yetu. Kwa hiyo hatuwezi kunyamaza, tunalaani hicho kitendo, lakini at the same time kuna masomo ya kujifunza. Kuna masomo ya kujifunza. We cannot demonstrate and do some riots in the streets. That's not the position of the church. Lakini tutasema kwamba that was not right, it's wrong, and we have to stand to any form of racism. Lazima tusimame tuseme hicho kitendo ni kibaya na hakifai, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu ambaye hana upendeleo. Is a God of justice, doesn't favor anybody because of his or her appearance. God is a God of justice. So Isaiah 61, Isaya 61 fungu la 8. Isaya 61 fungu la 8. Ninaomba kama kuna mtu ana Bible ya Kiswahili, ninaomba tafadhali tusomee hilo fungu. Anybody with the Swahili Bible can read Isaiah 61 verse 8, please.
Tasoma katika jina la Yesu. Nasema, maana mimi Bwana anaipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana na agano la milele.
Amina. Soma pia Isaya 11:7. Isaya 11:7.
Nasema ng'ombe na dubu watakula pamoja, ndama wao watapumzika pamoja, na simba atakula majani kama ng'ombe.
And sasa huyo ndio Mungu wetu. Huyo ndio Mungu wetu ambaye tunamuona akisema juu ya haki, kwamba yeye ni Mungu wa haki na watu waovu atawalipa maovu yao. Na katika fungu hilo la Isaya 11 kuonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa haki, anasema haya yote yatakuja kupita. Hii injustice tunayoiona siku moja haya yatapita. Na anasema kwamba wanyama ambao ni adui watakaa pamoja. Sasa hiki ndicho ambacho Mungu tunaweza tukachukua huo mfano kwamba regardless of our appearance tunatakiwa kuwapenda watu Tunatakiwa kuwapenda watu bila kuangalia rangi zao. Tusiangalie mtu kwamba huyu ni mweusi, huyu ni mweupe, huyu anatoka Asia, huyu anatoka Afrika, huyu anatoka China, huyu anatoka wapi? Hapana. Kwa sababu Yesu alisema kwamba the golden principle of Jesus Christ is you shall love your neighbor as yourself and love God with all your heart. Sasa hiyo ndiyo golden standard, kwamba umpende jirani yako kama nafsi yako na mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Hiyo ndiyo golden standard. It sums all the law. Ukisoma Exodus 20, zile 10 commandments, they are summed up into two. Love your neighbor as yourself and love God with all your heart and your mind. Kwa hiyo hivi vitendo tunavyoviona tunaweza tukawa tumechukia na kuanza kuchukia that wale watu ambao wana muonekano wa yule mtu ambaye ametenda lile kosa. He may not be representing them. It is his evil. He is an evil guy. Na katika ile Isaiah 61:8 anasema kwamba haya yote Mungu atayalipa. Hii injustice Mungu atailipa. It's not for us to revenge. It's not for us to revenge. Revenge is very dangerous. But it doesn't mean that we have to keep quiet. Hiyo itakuwa ni stupidity, itakuwa ni foolishness. I'm sorry to use that language. Lakini hata Biblia inasema kwamba kama tutanyamaza tutakuwa hatumjui Mungu, kwa sababu Mungu ni wa haki. Kwa hiyo lazima tukemee, but we are not revenging. Tunakemea kwamba hiki kitendo ni kibaya, hatu revenge, lakini tunataka hiki kitu kisiendelee. Na ndio maana sisi tunaitwa, tuko katika ile movement ya Protestant. Sijui tafsiri yake, lakini hawa ndio wakina Martin Luther walianzisha zile civil rights kule Amerika. Zilikuwa ni ku advocate kwamba hiki kitu sio kizuri, injustice is not good, especially if it is based on racial. Kwa hiyo Mungu wetu huyu anasema kwamba kama mwana kondoo atacheza na mwana simba, that is a metaphor. It shows how God is a God of justice, kwamba one day tutakaa bila maumivu haya ambayo tunayaona. Tutakaa bila haya maumivu, kwa sababu ukiangalia this racial problems zimeanza miaka mingi, na America I think wameadvance sana katika kufight juu ya racial equality na hizi civil rights movement wameenda mbele sana, but still the problem is there. The problem is there, haiwezi kuisha because it's intergenerational, imerithishwa toka watoto wakiwa wadogo kujenga hate. Since it's intergenerational, since childhood people have been socialized to hate other people because of their appearance. So that is very dangerous. Na sisi wazazi kwenye nyumba zetu tusije tukapandikiza kwa watoto wetu kwamba kwa sababu hawa wamefanya hivi, hawa watu ni wabaya sana. Tayari tutakuwa tunawajengea chuki watoto, lakini we want to build a society where equality prevails because our God is God of justice. Mtu akikutendea ubaya mwambie, lakini usilipize kisasi, because revenge is not part of your call, sio wito wako. Ya kwa hiyo jioni hii ninachotaka kusema ni kwamba sisi kama kanisa hatupendezwi na hicho kitendo, na tunakilaani, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa haki, hatulipizi kisasi, kwa sababu Mungu atalipa kisasi. But we cannot keep quiet. We have to say, we have to speak out. Na President wa BUC amesema, go and find that clip, you listen what he said. I'm encouraging you this evening, go and find that clip, listen to it, what he said. It was a very good statement. I just want to encourage the church to stand up to this kind of injustice, but don't revenge. Don't go in the street and destroy property. If you do that, you will face the full force of law. And that is not the church's position. Tunachosema kwamba wazazi pia tusaidie watoto kuwaelimisha kwamba hii injustice is there, but they have to stand to it. Na wasije wakawachukia watu. Binti yangu kuna siku moja alipokuwa I think it was secondary school if I remember, akawa akirudi nyumbani hayuko happy. Nikamuuliza, what's the problem? Mbona nakuona siku hizi ukirudi nyumbani hauko na furaha? What's going on? Kuna tatizo nyumbani au tatizo liko shuleni? Basi siku moja akasema, wananibully sana shuleni. Nikasema wanakubully kwa sababu gani? Akanieleza ABCD. Nikamwambia hivi, you have to stand up to those bullies, but don't revenge. Stand up to them, tell them you are not happy with what they are doing. That is step number one. Step number two, tell your teacher. If they don't listen, come and tell me. Then I'll go to the school, I'll speak to them. Na alifanya hivyo, na from there amekaa shuleni akiwa na furaha. Kwa hiyo tunachotaka kusema hapa ni kwamba sisi kama Wakristo lazima to stand up to injustice of any form, iwe kazini. Usikubali mtu akakubully, usikubali ukawa discriminated. Sema yaliyo moyoni mwako, lakini usije ukachukia watu, kwa sababu ukinyamaza chuki inakuumiza, itakula chuki, itakutafuna. Speak out, tell them kwamba I'm not happy because of ABCD. Basi utakuwa umefanya kazi yako, na usiwachukie, waonyeshe upendo, waonyeshe upendo. Wakikuonea kazini, waonyeshe upendo, lakini usiwe mjinga, wanakuonea kila siku na nyamaza. Wanakufukuza kazi, unaenda kazi nyingine, wanakufukuza kazi, unaenda kazi nyingine. Our God is God of justice. He wants us to speak out, but he doesn't want us to revenge. And that's what we are doing to what is happening in America. That's the position of the church. Na kwa kumaliza, napenda nimshukuru Mungu kwa sababu kanisa letu ni kanisa la utaratibu, na wasihi tu wazazi tuwasaidie watoto wetu wawe ni taa, wawe ni taa. Sisi tunaweza kuwa tumetoka na mentality zetu kule ambazo tuliambiwa kwamba labda hawa wenzetu wazungu labda wako hivi na hivi. No, we need to change our mentality. We need to live kama vile mwanakondoo anavyokaa na mbwa mwitu. Na ndio Mungu wetu anavyotutaka. Tutatumia hiyo metaphor. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kila mmoja wetu tunapoona kuna injustice, iwe within our homes, iwe within your household. Ukiona unaonewa, awe ni baba anakuonea, awe ni mama anakuonea, awe ni mume wako anakuonea, au ni mke wako anakuonea, mwambie, tell, tell, tell. If it's your mom, tell mom, I'm not happy. Then mom will rethink twice. If it is your daddy, tell him.
Dad will think twice why you have told him. Mungu atubariki. Narudi kusoma hapo katika Isaiah 61:8. Isaiah 61:8, mama nani ulitusomea? Nitasoma kwa hapa kwa Kiingereza. New King James Version inasema, "For I the Lord love justice. I hate robbery for burnt offering. I will direct their work in truth, and I will make with them an everlasting covenant. For I the Lord love justice." Mungu wetu anapenda haki, na Mungu wetu ni Mungu wa haki. Mungu atubariki katika jina la Yesu, amina.
Thank you so much, Uncle Miziki, for the word of life. Now, before we pray, can we sing song number 14 in Swahili?
Number 40 of 14.
Okay, let's go. And why did you put the volume down?
14. 1 4.
Put the volume
Vyote.
Now can Uncle Makanosia give us a closing prayer, please? Uncle Makanosia. Okay, so since he's not here, can Uncle Miziku give us a closing prayer?
Tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante jioni ya leo kwa sababu umetupenda upeo. Mungu wetu, wewe ni Mungu wa haki, na kwa sababu ni Mungu wa haki umetuambia tuweze kuwapenda jirani zetu kama nafsi zetu, lakini zaidi pia tukupende wewe kwa mioyo yetu na akili zetu zote na nguvu zetu zote. Tusaidie Mungu wetu katika dunia hii ambayo imejaa, imekosa haki. Hakuna haki popote pale. Dunia imejaa mambo ambayo yanakandamiza haki ya wengine. Baba, tusaidie, utuepushe na kulipiza kisasi, lakini tujengee uwezo wa kuweza kutetea na kuambia watu makosa yao. Tuwaambie watu kwa upendo, tuweze kuwasaidia, lakini tusaidie sisi kila mmoja wetu katika moyo wake. Jioni ya leo tubariki tunapokuwa tukifunga Sabato, na sasa tunapokimbia katika kuanza juma, utubariki Mungu wetu, na kesho tunapokuwa tukianza makambi asubuhi, utusaidie. Yawe ni makambi yenye furaha. Tubariki jioni ya leo, tupatie amani yako. Wale ambao watakimbia makazini, uende nao. Nimeomba katika jina la Yesu, amina.
I talk.
Amen.
Amen. Thank you so much for coming to today's Vespers. Now I welcome Uncle Makanda for the last remark.